Kitu nataka unichunguzie kwanza. Jamaa yako kaposti yuko kwenye stata yake, kaweka picha, kapiga na gari. Gari hizi gari za watu wanene hii. Kama Prado hivi, kama V8, alafu kaliegemea. Hebu nichunguzie, nichunguzie hebu. Kwa sababu mbona lile gari lina namba za Dubai?
Sister Sheri. Sister Sheri.
Hebu nichunguzie kwanza. Nakupigia kama dakika 5 hivi, kama dakika 5. Subiri kidogo, kuna mtu ananiita. Nakupigia alafu nitakusikiliza.
Vipi sister?
Kama unavyoniona.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na shida naye mazungumzo naye.
Mazungumzo gani?
Au ukimaliza simu tu mimi nazungumza naye.
Ushapata mke?
Au ukimaliza kuongea na simu na mazungumzo naye.
Simu nimemwambia nitampigia baada ya dakika 5. Ushapata mke nialike watoga zangu?
Sijapata mke. Wewe malizana naye.
Utaoa lini? Au bado hujaamua?
Bado bado bado. Wewe kama unamalizana naye malizana naye. Mimi nimekuja hapa mguu ulokujia wako wewe.
Hebu niambie kama ushapata mke niambie nikashoneshe sare.
Mimi mguu nilokujia ni wako wewe hapa.
Kuna nini?
Wewe si malizana na simu, mimi nipo.
Kama ushapata mke tuambiane. Nianze kuandaa kabisa hapa, nataka niwaite mashoga zangu twende zetu tukapose. Nakuuliza, ushapata mke?
Ba una haraka?
Ama una jini unataka kupelekwa kwa mwalimu? Nakuuliza wewe.
Ndo ninakwambia wewe malizana na simu, mimi mazungumzo yangu mengi tu.
Manake hamkawii kusema mna marohani. Oh, mna rohani nataka kwenda kupungwa. Kama unataka kupungwa niambie. Mwalimu yuko online, namba zote za mwalimu ninazo. Nikiingia Insta huko kibao na kusikiliza.
Wewe malizana na simu tu. Mimi nakusubiri wewe.
Halo. Halo. Haya, ushachunguza? Hanipe habari. Ilikuwaje kapiga picha kwenye Prado? Na yuko wapi? Mbona lina namba si za Tanzania? Aka! Haki ya Mungu. Kenda Maskati. Hala. Hala. Anaenda ili handsome. Linaenda Maskati kufanya nini? Aka. Uzuri wote ule ameenda kuosha magari ya sultani. Maskini. Hebu subiri kwanza kidogo nakupigia.
Hasi
Na bado nimesema, na bado.
mimi nijua una simu za muhimu sister, sio vizuri hivyo unavyofanya ujue.
I wish ujue ninachokitafuta hapa mjini kitu gani.
Sio vizuri umbea ujue.
Nakwambia kakaangu, natamani nikuhadisie lakini ngoja nimalizane na ushoge yangu.
Wewe umbea tu, mimi nijua una simu za muhimu, mnakusubiri yeye hapa.
Hebu usinifanye hashola mbirimbi kuzalia kiunoni. Aka katafute mke uoe.
Haifai hivyo umbea tu, yani ninyi wanawake wa mjini.
Umekaa kama braza miaka 40. Huja kuleta huja kukamatiwa hata na jirani. Hapo unanipangia mimi sheria, umbea suna kusutwa farasi. Hayo. Tumalize. Ehe. Kwa hiyo yuko Maskati anaosha magari ya sultani. Hakuna kitu nakipenda duniani kama umbea. Maneno ya watu, umbea suna kusutwa farasi. Sasa shoga yangu, ndio kisikia malipo duniani ndio hayo. Mtoto wa kiume alioa, alipata mke wa maana. Alikuwa anachokitaka anapewa, kuanzia na mkewe mpaka na mkwewe. Akaenda akamuacha mtoto wa kike na maneno ya kashfa. Eti katika wanawake, mwanamke una sura we ya kuolewa. Wewe hebu nitizame mie juu mpaka chini. Mie nina sura kuwa mwanamke kama we. Mie silikuolea hizo pesa tu za kwenu na kwenye familia yako. Nakwambia mtoto wa kike alilia mpaka alia. Nakwambia natamani kusutwa. Maana napenda umbea mpaka natamani kusutwa, haki ya Mungu. I wish wanisute mjini.
Akasema matusi yashakuwa makubwa, mume wangu kusalie mtume, nipe tu talaka yangu za kwetu. Kidume akamwacha. Baada ya wiki akaoa. Alipooa si ilibidi yule mwanamke, kwa sababu ndo vitu vyote alichuma na yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke vya kwao, ikabidi aondoke na kila kitu chake. Yule dada akamrudisha kidume kwao, mzigo wenu hapa. Na yule bwana naye akaenda akatafuta mke anemtakia, akafanya harusi, nakwambia siku 19 kamonezo kaamini. Siku 19 mtoto wa kiume anaoa ili anamkomoa yule alomwacha. Shoga yangu ikaja bakora ya Mungu. Hebu subiri nakupigia kidogo. Upo
Awendelea tunaombea wako.
ya mjini umeyasikia?
Ah, mimi hata sitaki wasikia.
Au unataka mpaka ya rushwa CNN?
Sitaki hata kuwasikia mimi.
Mji ndio huu. Umesikia brasa? Huu ndio mji. Ukisikia mji ndio huu, ndio maana yake kwa magorofa na mabasi. Tunaendelea chapta ya pili.
Yaani wewe umbea hujui hata nilicho kilichonileta hapa nyumbani kwanza.
Nilikuuliza mapema, ushapata mchumba unataka kuoa, umeniambia bado. Unajini rohani, nikapiga simu kwa mganga, huniambii. Kama unataka pete utaniambia, tutakwenda kwa Sonyara. Najua utakosha kumbwa. Ngoja nimalizane nayo. Tumalize. Basi nasikia jamaa yako maisha yamemshinda. Manake yule mke aliyekwenda kumuoa yule hana nyota, bibi yangu. Ana nyota ya majivu mpaka yapigwa na kuni ndio yawashe moto. Patamu hapo, nakwambia bidada ana nyota ya majivu mpaka agongwe na kuni ndio moto uwashwe. Kidume akafulia. Nasikia kidume akabangaiza akabangaiza mji ukamshinda. Akarudisha majeshi kwa aliyemwacha. Akamwambia bwana, kama nini se turudiane. Aliyemwacha akamwambia labda nimekufa uoe maiti. Urudie ya maiti. Nakwambia kuna wanawake wana matatizo, wanashitizai. Wanashitizai kweli kweli, nakwambia mji mtamu. Basi kidume akaondoka kimya kimya, hataki kadamnasi ijue. Hata juzi kashindwa kustahamili. Mimi nafungua tu imo namkuta kwenye stata. Kaweka lile gari pale Prado. Lina namba za Dubai. Nikasema ngoja nikupigie shoga yangu. Hizi namba za Dubai, Tanzania wamechange namba za gari, plate number. Hala? Kumbe kenda maskati kidume. Ule uhensamu wote. Manake majina yote alikuwa akiitwa yeye. Abui, Akiitwa kila majina nakwambia. Timsi, Lala, Loli, yote majina alikuwa akipewa yeye kidume ule. Tena alipokuwa handsome. Sasa hivi kafikia hatua hiyo, kaamua ende zake maskati akafanye kazi. Jeuri yote ile, yale magari alikuwa akiyatembelea sasa hivi anakwenda kuyaosha. Ama kweli muoshwa huoshwa. Aka si alikuwa akitembelea maprada yule, leo anayakosha. Si alikuwa akiyapeleka kwa kibomu yakaoshwe, leo anayaosha yeye. Umeiona dunia yeye, umeamini ka dunia mariki au mpaka yazunguke ndio ujue kama ni mariki. Nakwambia nacheka kama mazuri. Natamani kulia lakini siwezi, siwezi. Kila nikiangalia STATA kulia siwezi. Ngoja nimsikilize, ngoja nimsikilize kakaangu. Nimemalizana na simu zangu. Hana ndio na marohani.
Ah, mimi hata kilichonileta basi tena naombea hapo na mimi nitakuja kusema hapo, utakuja kuongea tu.
Umbea suna kusutwa farasi, usijitie hasho la mbilimbi kuzalia kiunyoni. Na kusikiliza kijasho kinanitioka.
Au kuombea hao madogo wanaozungumza huko.
Na kuuliza kwanza una matatizo gani? Ushakumbwa?
Ah, mimi hata sitaki kuhadisia tena habari zangu sasa.
Unataka kupungwa na kuuliza? Sasa una nini? Au ushaposa?
Ukimaliza baadaye nitakuja kukwambia. Ah, sasa hivi hata uko moto sasa hivi hata sina vya kukwambia.
Huna story. Miaka 30 hujaoa unasubiri nini? Au mpaka utoke mwani ndio ujue kama nataka wifi ndani. Natamani